Mchezo wa mpira wa miguu kwenye nature yake ni mchezo wa makosa. Yako makosa wanafanya walimu, yako makosa wanafanya wachezaji, na yako makosa yanafanywa na waamuzi.
Ndio.
Na kwenye mpira wetu huwa wakati mwingine tunakwenda mbali zaidi. Kuna makosa yanafanywa pia na mashabiki, kuna makosa yanafanywa na viongozi, kuna makosa yanaweza kafanywa pia na media kwenye mpira huu ambao tunauzungumza.
Ndio.
Lakini kwa sababu moja kati ya maeneo magumu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni eneo la maamuzi, kwa sababu ndio lina determine uelekeo wa mechi yenyewe. Na bahati mbaya, kwa sababu hapa nyumbani Simba na Yanga ndio timu zinazopendwa zaidi kuliko timu nyingine zozote, ndio timu zinazofuatiliwa zaidi kuliko timu nyingine zozote. Ndio maana watu wanatengeneza kwamba waamuzi wanafanya makosa ambayo yanazuia timu nyingine kuzifunga Simba na Yanga. Hebu itoe ligi kuu Tanzania bara iweke pembeni, tuende kwenye championship, ligi daraja la kwanza.
Yes.
Kama kuna ligi ambayo wanafanya uhuni kuliko ligi nyingine yoyote hapa kwenye nchi yetu ni kule chini kwenye ligi daraja la kwanza, namna ambavyo timu zinapanda daraja, lakini who cares? Simba na Yanga ziko juu, maovu yote ambayo yanafanyika mle ndani watu hawaoni.
Naam.
Lakini pia hata tukirudi kwenye Premier League, how many times tunaiona Simba inashindwa kupata ushindi kwenye mechi kwa sababu ya makosa ya mwamuzi? How many times tunaiona Yanga inashindwa kupata ushindi kwa sababu ya makosa ya mwamuzi? Mfano mzuri ni msimu huu kwenye mechi ya Young Africans na Mbeya City kwa Mkapa hapo.
Ndio.
Yanga alifanya attempt ya kwenda kushambulia kutengeneza nafasi ya kufunga na Fiston Mayele alikuta na tetema upande wa pili. Lakini mwamuzi aliita offside kwenye mazingira ambayo haikuwa offside.
Yes. Haikuwa sahihi ya
Lakini watu hawaoni kama Yanga alinyimwa nafasi ya kwenda kushinda ile mechi kwa sababu ya makosa ya mwamuzi.
uamuzi ya
Mechi ambazo wanacheza Mbeya Kwanza, Ruvushooting, wameshaumizwa mno na hiki ambacho kinaendelea.
kinatokea ya.
Na mfano mzuri pia hata mechi ya hapo jana ya Ruvu dhidi ya Yanga.
And by the way, mechi ya jana pia, mechi ya Ruvu Shooting na Young Africans, of course Yanga alikuwa ana concede ile mechi, na nilikuwa nasema leo hii kwenye Sports HQ pale ni kwamba kuna hii unbeaten ya Young Africans ambayo iko, of course hawajafungwa mchezo wowote, lakini kama waamuzi wetu wangekuwa wako sawa sawa
Dakika ya 4 ya mchezo mapema kabisa. Ndio.
Naam.
mpaka sasa hivi possibly Yanga angekuwa amefungwa mechi mbili. Mechi dhidi ya Namungo ambayo aliicheza away, dakika za jioni akapewa pewa, tuta likatengenezwa, akapewa
Penalty.
Akapewa.
akaconvert. Mechi ya jana possibly, hatusemi kwamba kwa sababu hata kama Ruvu Shooting wangefunga lile goli, hatusemi kwamba Yanga angefungwa ile mechi, kwa sababu you don't know reaction baada ya ile mechi kutokea, lakini possibly Yanga angeweza kudondosha alama au
Yes. Kulikuwa na dakika nyingi. Ingekuwaje?
Alama.
kufungwa kabisa kwenye hizi mechi mbili, lakini kutokana na mapungufu ambayo yanatokea kwa waamuzi amepata advantage this time, ingawa naye pia kuna aina ya mechi na aina ya maamuzi yanatokea uwanjani yanawagharimu kwenye safari yao hii ya msimu huu.
Kwa sababu ya waamuzi kwa kiungo muhimu sana katika mechi ambazo zinachezwa, sote tunakubaliana hapa ya kwamba pale ambapo maamuzi yanakwenda kupinda, maamuzi yanakuwa hayapo sawasawa, yanakwenda pia kuondoa ile ladha ya mchezo, lakini hata ladha pia ya ligi yetu kiujumla.
Naam.
Mpwa.
Yes, ni kweli kabisa.
Shinda ile mechi kwa sababu ya kupata lile bao, kwa sababu kama kuna vitu vinageuza mchezo wa mpira wa miguu ni matukio kama hayo.
Bao lile, yes. Yes.
Goli lingepatikana, possibly reaction ya Yanga Afrika ingekuwa tofauti na mechi ingeweza kuisha hata 4-1, ingeweza kuisha 3-1.
Ingekuwa kubwa, yes. Unataka kusema
Na pengine utamu ungezidi pia kuongezeka zaidi.
Jana tuliwaona pale Estadio Santiago Bernabeu Manchester City wakitangulia kupata bao, limekwenda mpaka dakika karibu ya 89, lakini tulivyoenda kulala matokeo yalikuwa tofauti.
naam, naam, naam. Yes.
Kwa hiyo ni kweli Ruvu Shooting walistahili kupata lile bao, lakini haitupi guarantee
Ndio.
Kwamba wangesimama nalo.
kwamba wangeshinda ile mechi, kwa sababu kushinda mechi ni kitu kingine na kupata bao ni kitu kingine.
Yes.
Wakati tunazungumza haya tukumbuke siku za hivi karibuni, nakumbuka ilikuwa tarehe kati ya 30 ama 29 Machi, yalizungumzwa mengi na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, na kubwa zaidi alizungumza kuhusiana na swala zima la waamuzi, akasema ya kwamba wao kama serikali imejipanga kuweza kutoa ufadhili wa kuwapeleka waamuzi nje kimasomo waweze kupata mafunzo ambayo yatawasaidia kuweza kuzitafsiri hizi sheria.
Mapya.
Hivi hoja ukiweka sawa sawa nje ya nchi, pengine mafunzo ambayo wanayapata Hayakidhi viwango, hayakidhi ubora kwa hao waamuzi. Sasa serikali ikafikiria kuwapeleka nje wakapate hayo mafunzo, ingetusaidia Oscar.
Mimi sina tatizo siku zote na kwenda kuongeza ujuzi. Sina tatizo siku zote na kwenda kuongeza maarifa.
Maarifa.
Lakini nina tatizo ya namna ambavyo mpira wetu wa Kitanzania na utamaduni wake unavyoendeshwa.
Yes.
Leo hii tunaweza tukachukua waamuzi 50, tukawapeleka Ujerumani, tukawapeleka Uingereza kwenda kufundisha kule.
Tukawapeleka nje ya nchi.
Tukaleta VAR hapa. Kwa sababu unaanza, mfano ni kwenye VAR tu, namna ambavyo inatumika kwa wenzetu na inavyotumika Tanzania ilivyokuja kuonja na bara na Afrika kwa ujumla, unapata mashaka makubwa sana, kwa sababu ili kuwapeleka hawa watu training, maana yake lazima uwe umejiridhisha haya makosa yanasababishwa na nini hasa.
Ndio.
Kwa sababu kama watu wanafanya makosa kwa makusudi, hata ukiwapeleka Marekani, wakirudi makusudi yako pale pale. Kama watu wanafanya makosa kwa sababu ya mapenzi ya hizi Simba na Yanga, hata uwapeleke wapi, wakirudi watakuja kufanya makosa yale yale.
Pengine Ndio.
Kama watu wanafanya makosa kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe, kwa sababu makosa ya uamuzi hayatokei tu Tanzania, isipokuwa tunatofautiana kwa kiwango gani. Sisi tumezidi makosa ambayo yanatokea kwa wenzetu. Kama makosa yanayofanyika ni makosa ya nature ya mchezo wenyewe wa mpira wa miguu, hata uwapeleke wakasome wapi, hayataondoka. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika.
Ataondoka.
Yaani Tanzania umewahi kupigwa mpira wa kona ukaingia ndani ya goli ukatolewa, watu wakaambiwa hii ni kona.
Niko na yes.
Yaani mpira umepigwa umeingia ndani ya nyavu ukatolewa, watu wakasema weka kona.
Ikaingia ndani ya nyavu na ikatoka.
Yanga Lipuli.
Ukiniambia huyu mtu anatakiwa kwenda kupelekwa Ulaya akasome, ambapo mpira umeingia ndani ya nyavu, yeye kasema kona, unapata mashaka makubwa. Ulitazama mechi ya Shomari Kapombe.
Na
Yes.
Shomari Kapombe alikuwa na attempt kwenye mechi ya Orlando Pirates.
Yeah.
Dakika za mwisho kabisa wakati Orlando Pirates walikuwa wanashambulia, ulipigwa mpira ambao unaonekana ni kama uligusa mkono wa Shomari
Ndio. Mkono nakumbuka.
Nakumbuka. Ndio.
Kapombe na ule mpira ukatoka nje. Kulikuwa kuna vitu viwili tu.
Kona.
Kama hakukuwa na penalty kwa sababu mpira uligusa mkono,
Yes.
Mkono, naam.
kama kwa tafsiri ya mwamuzi mpira ndio ulienda kugusa mkono wa Shomari Kapombe na mkono ukiwa kwenye natural position,
Ingekuwa ni Yes.
Yes.
Ingekuwa ni sawa.
ile haikuwa penalty, nakubaliana naye. Lakini si ulimgusa Shomari Kapombe,
Kwa nini sio kona?
Ingekuwa kona.
kwa nini isiwe kona? Mwamuzi alienda kumaliza mechi, hakukuwa na penalty, hakukuwa na kona, na hao watu wanataka kuwapeleka Ulaya wakasome.
Akamaliza. Lakini pia kubwa zaidi akagusia kuhusiana na swala zima la elimu ya uzalendo na uraia ambayo inaweza ikasaidia pia kuweza
Shabiki wa Simba, manake unakuwa mzalendo wa timu yako ya Simba.
Wewe timu yako, naam.
Unapokuwa mwamuzi shabiki wa Yanga na Yanga Afrika inacheza na wewe uko uwanjani na unataka ubingwa pia upatikane, kwa hiyo unaona kuwa mzalendo wa timu yako walau kuweza kufanya kile
Yeah. Mzalendo upande wa pili. Sasa sisi tulioko neutral
Nadhani
kinachowezekana
wanatunyima haki tuseme. Kwa hiyo waboreshewe labda eneo hilo
la
kabisa.
la
Maslahi nakubaliana na
maslahi
maslahi ni kitu kikubwa sana.
wewe kabisa,
Yes, kwa sababu tunajua mazingira yalivyo.
sana sana
na hasa za Simba na Yanga na waamuzi hawa hawa wakichezea michuano ya kimataifa, performance yao
Yes, na
Zinakuwa ndio.
kwenye opinion yangu wanafanya vizuri mno wakiwa away kuliko hapa ndani.
Kuna jambo ambalo lipo katikati, kama halijawekwa sawasawa, huenda tukashuhudia ya mambo yakizidi kuongezeka hapa nchini.
Asante.
Mada yetu mezani, kwa nini makosa ya waamuzi wa ligi kuu yanatokea kuzikandamiza timu nje?